Kituo cha Afya Makongorosi kilianzishwa mwaka 2018 kwa jitihada za wananchi. Walianza kwa kujenga OPD. Hii OPD imegharimu shilingi milioni 343,500,000 hadi tarehe 18 mwezi Mei 2022 tulipokuja. Lakini vile vile tulisaidiwa kujenga maternity ward ambayo hayati Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 aliwaomba Wachina waliokuwa wakijenga barabara CSR yao waielekeze pale. Kwa hiyo kiligharimu shilingi milioni 250. Baadaye tuliletewa fedha ya kukamilisha majengo manne milioni 400. Ninaomba nianzie kwenye ujenzi wa OPD ulioanzia mwaka 2018 tuliokuwa tumeyabaini. Kutokuzingatiwa kikamilifu kwa mwongozo wa force account kwenye utekelezaji wa mradi wa kituo cha afya Makongorosi. Mradi huu ulikuwa umeanzishwa na wananchi chini ya usimamizi wa mamlaka ya mji mdogo ya Makongorosi. Uongozi wa halmashauri haukuwa karibu na usimamizi wa mradi huu. Michoro na BOQ haikuandaliwa kitaalamu, hivyo kuweza kujenga jengo ambalo limegharimu fedha nyingi, lakini halikuwa na usimamizi, kwa sababu milioni 343,500,000 zingekuwa zimeshakamilisha ujenzi wa kile kituo. Kukosekana kwa nyaraka za mapato na matumizi, baadhi ya miutasari kukosekana, ikiwepo ni mikataba ya mafundi na ujenzi, hivyo kuchukua muda mrefu. Mafundi kuendelea na ujenzi bila kuwa na usimamizi wa mhandisi. Fedha za vifaa zenye thamani ya shilingi milioni 184 zilizokusanywa kutokuonekana kwenye taarifa za kibenki. Kwa hiyo kuanzia mwanzo ujenzi ulipoanza ulikuwa na mapungufu hayo niliyoyataja. Baadaye tulipokea shilingi milioni 400 kwa ajili ya kukamilisha majengo ambayo ilikuwa ni maabara, nyumba ya mtumishi, jengo la kufulia na mochwari. Kamati ziliundwa upya, zile zilizokuwepo mwanzo zilitenguliwa, kwa hiyo zikaundwa upya. Uundaji wa kamati mpya huu wananchi waliona kama sio sehemu ya ule mradi, kwa hiyo mgogoro ukaanzia hapo. Sehemu kubwa ya utekelezaji wa mradi ilifanywa na mganga mfawidhi wa kituo, mganga mkuu wa wilaya, nimesema mkoa? Samahani. Samahani, ni mganga mkuu wa wilaya. Vifaa vya ujenzi vilivyonunuliwa kwa kutokuzingatia ubora unaohitajika. Hapa kimsingi ni ule utaratibu wa mwongozo wa force account haukutumika. Walivyoanza kamati ziliundwa, lakini wakati wa utekelezaji zile kamati ziliwekwa pembeni. Kwa hiyo kazi kubwa alifanya mganga mkuu akishirikiana na mganga mfawidhi wa kituo. Kwa hiyo wataalamu wengine akiwepo mhandisi, mtu wa manunuzi walikaa pembeni. Baadhi ya vifaa havikufikishwa eneo la mradi. Utekelezaji wa mradi haukuzingatia mwongozo wa PPRA. Jumla ya shilingi milioni 316,820,938 haukuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya manunuzi kwa mujibu wa miongozo ya PPRA. Fedha hizi ziliidhinishwa bila kamati kusaini. Kwa hiyo ina maana kulikuwa kuna kugushi miutasari ili kuweza kupitisha hayo malipo yaweze kufanyika.
Kituo kimeanza kazi lakini wing moja ya OPD ndio haifanyi kazi. Sasa tutaangalia vifungu ambavyo vitakuwa kwenye senta ya afya, labda tutaviongezea fedha ili tuweze kukarabati kile kituo upande ule mwingine kwa hizi shilingi milioni 137.
Ni wasi wataalamu. Wewe kama ni daktari, baki kwenye udaktari. Usiwe daktari wewe, injinia wewe, afisa manunuzi wewe, mpishi wewe, diwani wewe. Hiyo sio kazi yako. Kwa kama kazi yako wewe ni mhasibu, fanya kazi yako ya uhasibu. Kama wewe ni injinia, fanya kazi ya uinjinia. Na kwenye halmashauri kuna changamoto hiyo. Utakuta mtu yeye ni mwalimu lakini bado anaenda kufanya kazi ya mtendaji wa kata. Yeye ni mwalimu bado anaenda kufanya kazi ya mtendaji wa kijiji. Bora mtafute mtu pale kwenye kijiji ambaye amefika kidato cha 4, mkaimisheni, ambayo mtakuwa mmekubaliana na amefanyiwa vetting.
Na taasisi zetu. Huwezi wewe sindano uchome wewe, manunuzi uende wewe, mabomba ya maji upeleke wewe, kitendo unajitwisha kichwani unaenda nayo, saruji ukanunue wewe, nondo wewe, sindano unachoma wewe, vidonda unafunga wewe, upasuaji wewe, kila kitu wewe. Hivi kuna mtu wa namna hiyo? Wachache sana duniani. Lakini hata kama wapo, inatakiwa kila mmoja amepangiwa eneo lake na mipaka yake.
Mkuu wa Mkoa, nia yangu ilikuwa ni kukamilisha ujenzi wa jengo lile. Changamoto zilizojitokeza ni za uelewa wa miongozo, lakini nikiri kuwa niko tayari kujifunza na kujisahihisha. Nikiri kuwa niko tayari kujifunza na kujisahihisha.
Yake ilikuwa kutekeleza ule mradi uweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya moyo wangu mimi pia naomba kukiri na kumwombea radhi kwa hili lililotokea. Naomba asamehewe, atajifunza kwa kilichojitokeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
DMO wetu pamoja na changamoto hizi ambazo zilijitokeza amekuwa na karama nyingine. Kwa hiyo tunamsamehe kwa sababu bado tunaona kuna potential ndani yake ambayo sisi kama halmashauri tutanufaika. Baraza lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, niseme tu mkuu mkoa, tulishakuwa na maazimio juu yake, na leo sasa kupitia ripoti yako tunaanzia hapa kwamba tunasamehe kwa sababu target, lengo lile ambalo tulikuwa tunakimbizana tumelifikia, kituo kina operate pamoja na mapungufu yaliyojitokeza. Mimi nafurahishwa na hilo kwamba sasa at least kituo kinafanya kazi, na sisi tulikuwa wakali, tulitoa maazimio tukiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wenzangu wote ni mashuhuda. Sasa tukubaliane na wewe kwamba pamoja na kukiri kwamba DMO amekiri, sasa sisi tumtake tuendelee kufanya kazi na sisi tuko tayari, tutampa ushirikiano. Ni juzi tulikuwa na orientation ya miradi ambayo yeye alikuwa na write up kwa watu wa UNICEF. Tumepata fedha nyingi sana kwa kweli, pamoja na changamoto hizi ambazo alijikwaa, yako maeneo ambayo anatufurahisha. Niendelee kumtia moyo, lakini nikubaliane na wenzangu kwamba kazi iendelee.
Haya yanalenga kujenga uwezo wa kitendaji kwa washiriki wa kozi za taasisi. Mafunzo haya yamegawanyika kama nilivyosema katika makundi mawili: kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu. Kozi za muda mrefu ni pamoja na diploma pamoja na mafunzo yanayohusisha VETA. Kwa sasa tuna jumla wanafunzi wanaendelea na masomo ya diploma wapatao 66, na kwa ngazi ya VETA tuna wanafunzi wapatao 393. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo ya kozi ya muda mfupi, yani short course, mafunzo haya yanaendelea na yataendelea kutolewa hata baada ya kuviunganisha vyuo vyetu vya hivi viwili. Kwa maana hiyo, vyuo hivi vilivyokuwepo ili kuendesha kozi fupi ambazo wizara hii ilielekeza, dhima ile bado itaendelea kuwepo. Mafunzo hayo bado taasisi hii itaendelea kuyatoa katika fani mbalimbali ambazo ni muhimu katika kujenga uwezo wa sekta ya ujenzi.